Kueleza ulichokuwa nacho, kwa sababu wewe ulikuwa ni mkuu katika ile shule na ulifanya naye kazi kwa miaka mingi tu. Kwa bila kupoteza wakati, basi japokuwa dakika mbili tatu pate kueleza unachokijua kutoka kwa ndugu yako huyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi kan wa huwa Allah makan, alima makan wa alima ma yakunu wa alima ma sayakunu wa alima ma la yakunu law kana kaifa kana yakunu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, mashekhe waliotangulia kuzungumza wametanabaisha kwa mapana na marefu sifa za ndugu yetu, viongozi wetu, shekhe wetu, Shekhe Abubakar Kambot. Kwa hiyo sitokuwa na mengi zaidi ya kuzungumza, lakini katika tarikhi mashekhe watanirekebisha kama nitakuwa nimekosea. Wakati Bwana Abdullah bin Mas'ud akimwelezea Rabiu bin Usayd alipokuwa akitazama matendo yake, sifa zake, harakati zake katika kuisimamisha dini ya Mwenyezi Mungu, alisema maneno machache, akasema lau araka Rasulullah la ahabbaka Rasulullah, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu kama angemuona Rabiu bin Usayd mwenendo wake, basi hakika angempenda Rabiu bin Usayd kwa jitihada zake, kwa uchamungu wake, namna alivyokuwa navyo, kwa sababu alimtizama akaona material hii ilipaswa kuwepo enzi zile za Rasulullah. Mimi nimeishi na Kambot Sheikh Abubakar takriban miaka 14 katika taasisi za DYCC zinazoongoza shule za Yemen, miaka 14. Sikuwahi kumuona Ustadh Kambot katika jambo lolote baya. Kwa hakika, na Mwenyezi Mungu ni shahidi, matendo yake, mazungumzo yake, harakati zake, ushauri wake ulikuwa ni kama mwenendo ule ule aliofundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kinywa cha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nimalizie kwamba lau araka Rasulullah la ahabbaka Rasulullah, kama mtume angemuona Kambot basi angempenda kwa jitihada zake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bado dakika 7 na nimeashiriwa na wakubwa zangu kwamba inatosha. Huyu bwana ni mwalimu, alikuwa ni mkuu wa hiyo shule kwa miaka hiyo, na alhamdulillah yeye ni katika upande wa elimu ya sekula. Lakini kama mnavyoelewa watu wa Bukoba wakishikilia mambo ya dini bwana, Allah, yule bwana mtu wa Bukoba, na watu wa Bukoba mnaelewa habari zao Na ndio uzuri wa mtu kufuta ujinga.
Sana sana.
Lakini kama angelikuwa amesoma upande mmoja tu isingelipendeza, na wala yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yasingesemwa kama namna alivyosema. Lakini salamu imenyooka, assalamu alaikum, sio assalamu alaikum. Hii ni ishara kwamba amepitia pitia na ameelewa, kisha akaenda upande huu pia akaelewa vyema. Hivi sasa kwa uongozi wenu, na nilitangaza kusema kwamba mwisho saa 9 ili waumini tusiwakirihishe, na nyinyi nyote ni mashahidi, tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu kumsubiri shekhe.
Lakini yawezekana amekwama au kuna
Yuko karibu, yuko karibu, mwenyekiti yupo hapa anatoa taarifa.
Umemwona
Sheikh yuko karibu wapi?
karibu yake?
Tuendelee sisi atatukuta.
Mwenyekiti wewe.
Mwenyekiti yupo hapa.
Hala, umeona eh? Sababu simu nazo.
Mwenyekiti wa halmashauri huyo. Halmashauri ya BAKWATA mkoa.
Sipingi kama mwenyekiti wa halmashauri, najua, sinauliza, sitahakiki na hakuna, sio karibu.
Ndo si wako ofisi moja. Yuko karibu
Sawa, kwa hiyo tuzisubiri dakika 6 hizi au tuongezee katibu, unasema
inshallah. Mwenyekiti sio karibu.
mwenyekiti eh?
Sio katibu.
Basi Maalim Othman bin Khamis.